Naam, ndugu yetu, leo tunaweza tukaone namna gani utakavyoweza kukomaza mahindi yako kwa haraka. Yaani mahindi yaweze kwanza kuwa makubwa zaidi, lakini yaweze kukauka kwa haraka zaidi. Mwanga wa jua ni muhimu sana sana katika ukomaaji wa mazao mbalimbali. Lakini sio mahindi tu, yapo mazao mengi kama vile hata maharage huwa tunafanya hii mbinu, yani unaweza kupruni au kupunguza majani kwenye mahindi kwa ajili ya kuruhusu mwanga wa jua uweze kupita kwenye yale matunda. Na mwanga wa jua utasaidia sana sana ule mmea kwa ajili ya kunenepesha zaidi, lakini sio hapo tu, lakini pia hata kukomaa kwa haraka. Na sasa kwenye mahindi hapa, faida yake nyingine ni kwamba mahindi haya yataweza kukauka kwa haraka zaidi kupitia tu mwanga wa jua, kwa sababu kama kutakuwa na mwanga, basi mahindi yako kukauka kwa haraka uwezekano unakuwa mkubwa sana. Na hii inatokea kile kipindi ambacho jua linakuwa adimu kwenye maeneo yale ambapo kunakuwa na mvua nyingi. Mahindi wanachelewa sana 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 kukomaa. Sasa mara baada ya tunda kutengenezeka kwenye mahindi yako, unachotaka kukifanya, majani yote ambayo yanaanzia kwenye muhindi ule au ile tunda la muhindi wenyewe kushuka chini, unaweza ukayatoa, na unayatoa tu kama unayapruni na unayaacha tu hapo shambani, na baadaye unaweza ukatoa mpaka baada ya muhindi, yani ile tunda lile kutengenezeka pale kwenda juu kule kwenye mbelewele, kwa sababu kazi ya mbelewele inakuwa tayari imeshaisha. Unaweza vile vile ukakata kile kipande cha juu na kuhakikisha basi muhindi wako unabaki tu pale wenyewe kama wenyewe, na hii itasaidia zaidi mwanga wa jua uweze kupita kirahisi, na mwanga wa jua huu utasaidia sana sana mahindi yako aweze kukomaa kwa haraka sana kupitia mwanga wa jua. Lakini yatasaidia vile vile kama tulivyosema hapo kunenepesha mahindi, na mahindi yatakuwa makubwa, na hivyo itasaidia wewe kuweza kupata mavuno bora. Sasa cha kufanya ni kuhakikisha basi unafanya hilo zoezi la kupruni hayo majani. Majani yote hayo tumesema hapo, mara baada ya tunda kushuka chini utapruni kama hivi anavyofanya wewe mkulima. Lakini vile vile unaweza ukatoa majani baada ya muhindi kwenda juu, iki kipande cha yenye mbelewele nacho vile vile unaweza ukakitoa kwa sababu kinakuwa kimeshaisha kazi yake. Na hii utaifanya tu endapo kama mahindi yako yamebanana sana shambani. Yaani unafika shambani unakuta mahindi yameshonana, na hata wewe yani uwezekano wa mwanga kupita unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie shamba, lakini kama uliweka mahindi kwa kuweka mbalimbali na unaona kabisa mwanga unapita vizuri, basi unaweza ukaacha. Lakini kwa yule ambaye mahindi yake ameweza kuyabananisha, au hata ukikaa mwenyewe unaona kabisa mahindi haya yameshonana sana, hakika ndugu yetu mahindi haya yataweza kuchelewa, na njia ya kufanya utafanya hivyo. Sasa leo ilikuwa tu ni hiyo njia ya kuweza kusaidia wakulima wenzetu ili na wao waweze kunufaika kwa njia hiyo katika kukomaza mahindi yao kwa haraka zaidi kupitia tu mwanga wa jua. Na tumesema hapo sio mahindi tu, hata na mazao mengine vile vile unaweza ukatumia hiyo njia, kama vile mazao kama maharage. Ndugu yetu, kama kuna swali lolote lile kwenye somo hili, yani kuna sehemu ambayo hujaweza kuielewa, lakini sio lazima somo hili tu, kama una changamoto yote ile kuhusiana na kilimo kwenye mazao yote yale, unaruhusiwa kucomment hapo swali lako. Lakini pia kwa wale wenye changamoto za ufugaji wa kuku na wanyama wengine, basi vile vile unaruhusiwa kucomment swali lako hapo na sisi tuweza kukusaidia kama AGALUS TV. Tutakie kila laheri, hadi wakati mwingine, bye bye.